Ukishamaliza, cha kukumbusha zaidi, hapa chini kuna hiki kitu umeona kwenye hii imeandikwa select selection. Kila utakapopiga kitu unatakiwa uchague namba inayofuata. Mfano kama nikipiga hiki namba 1 snare, nikija kupiga kitu kingine inabidi nichague namba inayofuata. Ukiacha namba 1 ukaduplicate hii au ukaweka nyingine kama hiyo hiyo kwenye hii software, itasoma kama bado iko namba 1, kwa hiyo itakuwa ina play vitu ambavyo ulivyopiga mwanzo. Kwa hiyo inatakiwa ukumbuke sana jambo la muhimu. Kwa hiyo nita select hapo namba 1, kinachofuata unazima hapa, unaenda hapa kulikoandikwa pattern, umeona inasema drag to arrange window. Kwa hiyo unachofanya una click na kuhold, una drag kwenye arrange window. Kwa hiyo ulichokifanya hapa kinakuja huku. Usipokizima vitapiga vyote. Mfano hapa siona. Nikizima siona inapungua sauti. Nikiweka vinapiga pamoja kwa sababu bado inasoma kwenye hii Ultrabeat. Kwa hiyo unachotakiwa uzime ili kipige kwenye arrange. Mi kabla ya kupiga snare huwaga napenda kufuatilia metronome, lakini nikishapata snare huwaga natoa metronome. Metronome kuweka ni unabonyeza K na kuiondoa unabonyeza K. Hapo ipo, nikibonyeza K imeondoka. Kwa hiyo kitakachokifuata ni naweza nikaweka chaneli mpya kwa kwenda hapa kwenye hii jumlisha kubwa. Naweza nikaadi track mpya, nikaenda nikaweka Ultrabeat. Lakini njia rahisi ni ya kwenda kwenye hii plus ndogo. Hii plus ndogo inamaanisha duplicate, ambayo hata hapo unaweza uka right click ukaenda ukaadi new audio track au new software track, lakini au ukaenda hapa ukaenda ukabonyeza new track with duplicate setting, ambayo unaweza ukabonyeza command D. Ila kwa njia rahisi ili watu wote tuelewane, hapo kuna plus mbili. Ukienda plus hii ya kwanza ni new channel, ukienda plus hii ndogo ndio ina duplicate tu channel. Kwa hiyo mimi huwaga napenda tu kutumia haraka haraka hiki plus kidogo, una duplicate channel. Kwa kisha duplicate, ukija kuangalia hapa utakuta bado kile ulichokipiga mwanzo kinaonekana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unakwenda hapa chini kwenye select, una select kwanza namba 2 ili kufuta ile pattern ya mwanzo. Umeona? Hiyo ndo maana niliyokuwa nasema. Ila ukirudisha moja bado inakuwa inasoma ile ile ya namba 1. Kwa hiyo unatakiwa select namba 2, unawasha hapa, unapiga feeling nyingine. So kwa mimi hapo naona nataka kuongeza kama snare nyingine juu yake, lakini sikutaka iwe karibu na main snare, iwe ile snare kuu ndio hiyo ambayo napiga, ambayo ni kama rim shot. Hiyo ndio ni kuu itakayotembea wimbo mzima. Kwa hiyo nikitaka kuongeza kitu juu yake nitapiga sehemu nyingine ili niweze kuvicontrol kwenye mixing baadaye. Kwa naweza nikaongeza kama hii hiyo ya kuisindikiza hiyo snare. Na uzuri wa hii Ultrabeat unaweza ukapunguza sauti hapa, ukaongeza, ukapani. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo Kwa nimemaliza, hazima hapa kwenye sequence, naenda kwenye pattern na kidrag kwenye arrange window. Okay, nitaongezea tena snare nyingine kwa juu kama snare, lakini bila kusahau kwenye pattern nitaenda kuweka namba 3 kwa sababu hiki ni cha tatu. 1 2 3, nitabadilisha namba 3. Kwa nimefanya mchezo ule ule kama mwanzo. Nimemaliza kupiga, nimezima, nimechukua, nimekidrag. Basi. Sema kuna kitu kingine naona nafanya lakini sijaelekeza, ngoja nirudie ili kila mtu aelewe. Okay, nilizima, nikaenda hapa chini nika drag, nikaleta hapa. Baada ya kuleta hapo, hapa kuduplicate hii unabonyeza command D. Kuduplicate hii unabonyeza command R samani. Alafu kuunganisha unaweza kwenda hapa juu ukatumia glue ukaunga. Ila njia rahisi ni kuselect all, kubonyeza J, una join J tu basi. Ni hivyo tu. Au kama huwezi kubonyeza command R, unafanya kama wanavyofanya kwenye Studio One. Una click, una drag, unabonyeza alt, alafu unaachia click. Basi. Alafu unabonyeza J, una join. Baada ya kupata hivyo, enda ya nne. Ya nne hapa nitapiga percussion zangu zote hapa hapa. Zote. Kwa hiyo hapa nitaenda nitaweka namba 4. Nitaanza kuweka percussions ninazozitaka zote. Nitazipiga kwa pamoja hapa hapa. Kwa hapa najua nitaweka shaker, shakers, nitaweka arts, nitaweka open art, nitaweka percussion vingine. Kwa hiyo unaweza nikapiga hivyo tu vyote vyenye high frequency tupu, alafu nitapiga drums baadaye. Kwa hiyo hapa labda